Kulikuwa na mama fulani hapo chini ya railway alikuwanga anapikanga pombe sana. Alikuwa na ile hati ya kusaidia, but hakuna venye angetusaidia. Akaona tu the best thing, hakutaka kuanza kunipeanga samaki kila siku nikule. Akaniambia mahali huwa na fish. Akaniambia naweza kukusaidia only Saturdays, Friday jioni na Saturday peke yake. Nikamuuliza aje sasa? Akaniambia najua we ni mtoto na you are not that adult that you are supposed to do what I'm doing. Juu hata polisi wakikupata utashikwa, and hao watoto wenu hakuna mtu ata take care of them, so mi nitakusaidia pika pombe on Friday, ikifika hizo weekdays uenda shule, I'll be selling for you, for you to survive with these children, for you to have a daily meal. I was bringing alcohol. After kugraduate, I was still 50-50, either to stay in Eldoret or to come back in Kisumu. Kumbuka hauna nyumba yenyu ya kuenda. So by that time nilitamani mama yangu sana. That time. Because nilisema hangekuwa ningeenda. Nikae hata hapo nikifigure out what next. So life haikunipea that room ya kupumzika. Nasikianga wakisema kupumzika ni binguni. Maybe haikunipea because my mind was boiling. Like nilikuwa nakaa, akili yangu ilikuanga tu, wengine wakifikiria sijui nini, wewe unafikiria nitaenda wapi, nitakaa wapi, nitaanzia wapi, nitafanya nini. So akili yako inakuanga tu every now and then uko kwa calculations zingine, pia unaenda astray mpaka uone he, hapa ni kama sitoboi, unarudi tena back to drawing board, unaona. So that's how my life was after campus. Nikasema acha nirudi nikae Kisumu, ile yenye si inakuanga hiyo December period, watu wameenda December, ukibaki shule utabaki aje? Pia watu wasione huna mahali pa kuenda, so unajitafutia mahali pa kuenda. Nilijitafutia nikakuja Kisumu, nikasema wacha ni rent nyumba hapa cause nilikuwa na around 60,000 kwa pesa ya biashara. Nikasema acha ni rent nyumba hapa for hadi Januari. Hiyo Januari kiisha February nirudi wapi? Eldoret, niendelee na biashara yangu. Si hao watoto wetu pia walikuwa holiday, nikawachukua nikamwambia enda kwa brother yangu huyu ni mwingine, nikampeleka huyu. I don't know what happened. Au pia walifukuzwanga huko. Venye walikuja wakanijoin, tukakaa nao, tukakaa na mmoja leo, kesho nikaona mwingine pia ameingia. So ikabidi okay, now lazima sasa ureshuffle plans zako. Nikafikiria, nikaanza sasa pesa yenye nilikuwa niko nayo, nikasema acha nitoe pesa kidogo nianze kuleta bale. Hapo ndio nikaanzanga sasa kuuza mtumba kwa hizi masoko, naenda Kiboswa, niende wapi, niende Ahero. Unaona, because you have people that ukirudi jioni lazima watakula nini. Unaona, ukitoka asubuhi lazima pia uwapange watakula nini. So wanakuwa fast hata before you. Like ufikirie utakula nini, but what will they eat? So huyu akamaliza form 4. Sasa akaitwa Kisii University. Alikuwa anaenda kufanya banking and finance. Hapa sasa pia iko budget pia hapa. Kumbuka kule si full support, so your effort is needed again. So hapo ndio tukashughulika pia, yeye akaendanga campus. Sasa ile nini ya sasa kuanza kutafuta kazi, kaanzanga sasa biashara. Kumbuka pia niko preserved in a way that I can't even go to someone mwambie like nataka unishike mkono kwa, naona tu itaturn venye zingine zimekuanga zina turn. Unaenda na good motive but maybe haiendi venye yani ulikuwa umepanga. So nikasema tu sikuwa hata na akili ya kutafuta mentor. Like you are just doing your own. Ukigonga jiwe ni sawa, ukisurvive ni sawa. Like that's how life was. Nikapata stall hapo, nikalipa for consecutive 3 months.
Sasa naletanga goods na ninauza hapo. Venye ilianza kushika hivi, watu wanabomolewa. I had no place. Nikaanza kuenda Kibuye, huku kung'ang'ana space. Nikaanza kuulizanga Mungu, si nilienda shule? Mbona ning'ang'ane hivi? Na course yenye nilisoma pia kupata job si ile rahisi, criminology and security. Hapo ikaanza kuwa ngumu. So nikaona nikifungua bale badala ni make profit, I'm making losses. Juu unaenda nazo kwa soko, transport inakula, kanjo huku, like hiyo pesa hata haitoki. Saa zingine umepata rags, unaona zile, yani kitu hata hujui uuze aje. Pesa hairudi, inazidi tu kudidimia. Nikaona he, hapa hapana. Acha nitafute venye naeza tafuta kazi meanwhile. Nikaenda kutafutanga kazi, sikupata, nikapata internship hapa kwa anti-counterfeit. So nikakuwa naenda anti-counterfeit Monday to Friday, Saturday na Sunday nauza. So kuna siku nilitokanga job pia huko kwa nini internship, kurudi napata watu wa Kenya Power wamesimama kwa hii gate yetu. Kumbuka ilikuwa like nyumba moja na ingine iko kando, like amshare, si shule land, yani ile yenye imejipanga kila huu mama alinisubletea 'cause alichukua compound yake tu. So kukuja nikapata watu wa Kenya Power wamesimama hapo. Mama mwingine anauzanga hapo kwa stall. Hii kuzoeanga kusalimianga mtu ukipita pia ni nzuri. Kumbe sisi nilikuwa tunangojwa na watu wa Kenya Power. Sijui kulikuwa aje wakachukuanga stima wakaingiza hapo illegally. Huyu mama akaniambia usifike kwa hiyo gate yenyu, unaenda kushikwa. Like hao watu wanawatafuta now ni 3 days. Mi hata sijui kumbe watu wa Kenya Power wanatushika, wanatutafutanga. Nimekuja nilikaa nje hiyo siku. Watu wa Kenya Power walitoka almost saa 1. Nikaona sasa hii ni madhara gani? Kuna siku sasa wakatangulia sasa asubuhi, wakakuja early. Sasa wakasimamisha hiyo gari yao ikinini hivi kwa gate, hakuna venye unaweza pita, wanatungoja. Sasa nikiwa ndani nasikia huyu mtu wa Kenya Power, unajua nimejificha ndani, nasikia mtu wa power, mtu anamwambia, alieka loudspeaker 'cause walikuwa wengi, mama mwingine anamwambia ati mwenye anaishi hapo ni msichana mwingine na kuna watoto wao hapo, huyo ndio ameiba stima akaingiza hapo. Unajua tena nimepeanwa tena kwa watu wa Kenya Power. Mi ndio nimeishi hapo, ndio niko na one month hapo. Kumbuka nimelipa hadi deposit. Kumaanisha sasa siwezi kaa hapa juu wananitafuta. Na unajua mwenye ananipeana ni mtu mwenye alinisubletia nyumba. Ninasikia sauti yake akinipeana kwa watu wa Kenya Power, 'cause yeye ndio walimpea, yani nadhani neighbors walipeana namba yake. Ye pia akasema ye aliendaga home, ameacha msichana mwingine hapo na watoto wao, kama kuna any illegal connection mtafuteni. So sasa tena mimi natafutwa. Nikaona sasa hii ni maisha itakuwa ngumu aje. Nilijificha ndani ya nyumba, sikuwa natoka huko hoi. Sasa venye walinini walifungua wakaangalia, hawakuona mtu yoyote. Juu sikuwa pia nimelock mlango. Sa ile ya bedroom yangu ndio nikalock na nikanyamaza ndani. Sa venye waliona hakuna mtu wakakaa, hiyo day nilijishindia tu hapo kwa nyumba sitoki. Sa venye walitoka, ikabidi niende nitafute nyumba agent mwingine. Nilipelekwa kwa nyumba yenye, but I have to move again. Nikapelekwa kwa nyumba yenye, yani sijui umaskini ilianzia hapo, yani nyumba yenye karibu ina nini hivi, but hauna option. 2000. Nikachukua nilale hapo nikifikiria niende wapi. Hapo ndio sasa kuteseka ikaanza. Huko internship venye iliisha after 6 months, hauna kazi, unafaa tena, natamani pia nihame kwa hii nyumba, si nyumba yenye iko healthy, unaona. Niliteseka nikitafuta kazi, sikuwahi pata. So kitu ikaniambia, si ulisomeanga vitu za security? Juu sasa hii yako venye huwezi pata kazi na hii criminology na security iko juu yake, enda kwa hizi makampuni za security uanzange kutafuta kazi hapo. Sasa na drop application everywhere. Nikaitwanga kwa one of the security firm hapa. So si nilienda kama controller. Controller, si unajua kazi ya controller kwa security firm?
Unakaa hapo kuangalia hizi ma CCTV, gari imekimbia mileage ngapi, sijui nini. But haikukuwa kampuni kubwa. Sikujua time yenye kuna shortage ya askari, wewe ndiye askari wa kwanza. So kuna siku sijui theft iliokaa wapi. Askari akakimbia, akaachanga site bure. Kumbuka site haifai kubaki bure. Si due that quick response, nikaenda na hiyo inaitwanga response team. Vaa uniform, baki kwa kazi. Bado wanatafuta mtu wa kureplace na hii kazi. Hapo pia tena ikaanza kunitorture as a person. Like you never went to school just to become the person now life inakutoa sasa hapa sasa mahali life inakupeleka. Sina pia another option because I have to survive. So time yenye hakuna mtu, wewe mwenyewe, wewe hakuna hata caution. Bora tu site isibaki unmanned. Unaenda. Saa zingine huyu askari mwenye ako hapo kwa gate, kuna shortage maybe watu waliacha. Kuna time yenye maskari wanaachanga tu kazi, msoka wao wamelipwa, wanaacha tu, hawaandiki barua, hawafanyi nini. Huyu mwenye ako kwa gate umemtoa, ameenda, we ndio umebaki, unangoja hapa, manager anakuja, anabaki hapa, wewe unaenda kwa ile yenye iko unmanned. Ikakuwa life, nikasema hii life hapana. Nikaacha. Sikuwa na kazi. Nikapata kuna msichana mwingine, nilimuuliza unaendanga wapi huku tao? Akaniambia yeye anapiganga wahindi duster. Unaona hizo za kumop ma offices za wahindi, places pa biashara. Na kuna zenye anaenda once in a month, kuna zenye anaenda weekly. Mi naye ni nani? Nikamwambia tunaweza nini na wewe? Akaniambia eh. Just imagine you are a graduate, una mop. Tena unasugua wall na steel wire. Like ikuwe clean. Una survive. Saa zingine unaona mwenye mlisoma naye campus. Amekuja for services kwa hapo and you are there. Like it wasn't that easy. Either ujifiche ama ujifanye all is well, but inside you all is not well because you have to survive. So I survived that way. Mpaka kuna siku sasa nilichoka nikaendea Ashley na Moses nikamwambia hapana. Me, I'm tired of this life. Ile ya unatafuta kazi, kazi hakuna. Umewahi tafuta kazi hadi kazi ikakuwa sasa kutafuta hiyo kazi, you don't have even shoes at a time umeitwa set si tu interview. Unaenda interview vizuri but mi sijui. Sichukuliwi tu. Mpaka unaona hata saa zingine questions zenye wanakuuliza iko tu sawa. Hadi mtu anakuuliza na hizi papers zote mbona hujaipata nayo kazi? Si unipe hiyo kazi. Hakupei na anakuuliza na hii kuperform yote hii papers zote uko nazo mbona hupati kazi? Hakupei yeye pia anakuquestion na hakupei, unabaki uko jobless. So kuna time venye Ashley alikuja nikafeel, I'm tired. I'm tired of this life. I'm tired hii ya kung'ang'ana kufanya nini. Nikamwambia mnaweza nisaidia kutafuta kazi? Akina Moses na Ashley. Wakaniambia yes, lakini lazima ujulikane hapa nje, like watu wajue huko, unatafutanga aje kazi. Hapo ndio wakaanza kunichanua. Nikasema mi huwa na drop two papers. Wakaniambia ukidrop huwa unafanya follow up. Nikapata hata huwa sifanyi follow up. Mimi napeleka, then I expect hao ndio wafanye nini, wanipigie. I don't even do a follow up. I didn't know that doing a follow up is something that is very, very, very important. Mi nilikuwa na drop tu na ninaenda zangu na drop tu. So wakaniambia itabidi utafute mahali uvolunteer. Any organization, any place, or usibase kwa area of your career alone, just be free. Like take any job, any volunteer, just go offer your services first so that people can know that you exist. And that is what I did. Nikakaa chini nikaanza kuangalia zenye naeza enda. Kitu kaniambia enda Shofco. Kitu kaniambia like just go there here in Obunga. Again life in Obunga.
My root, where I started life again, the same same place I went. I requested if they can give me an opportunity. I volunteered. They told me, yes, you can write a letter, bring your papers. Last year, that's how I started volunteering. After talking to Moses and Ashley, they opened my eyes on how to sell myself, on how to be outside so that people can know that you exist. There's no way you can know me when I'm inside the house. No. Waliniambia toka nje. If the mountain can't come to you, go where the mountain is. So nikakuwa Moses niende kwa mountain. So nikaenda. Nika volunteer from January to around May. Nilichukuliwanga tu hivyo. That's how I got a job. And I'm still there under Women Empowerment Program. So now I'm training women on how for income generating activities at their comfort zone. Mimi mwenyewe nawatafuta ama na liaise na kwa group ya organization. They call me, come at this place. Naenda kwa hizi mashule for other organization, CBOs, like when you wanna deal na wamama, ladies. So I've been reaching women the whole of Kisumu. That's what I'm doing. At a time unapata mtu mwenye ame give up the way you were before. Kuna uplift. Namwambia inawezekana. And so many people, like I was doing a follow-up with them to know where they are, venye niliwapata na wako wapi. So many people wameanza, so many ladies wameanza biashara like hizi ndogo ndogo, mwingine anatengeneza sabuni, mwingine anatengeneza Jik, mwingine anatengeneza fabric softener, like wameanzisha biashara. You are teaching them on how to save something yenye hakuna mtu angekuja kuniambia like do this, do this, but now I'm doing to others. Like mimi nime struggle nikitafuta kazi almost 5 years, sikuwa napata. Unaitwa interview, hauchukuliwi. Maybe kuna mtu pia anatafuta kazi, maybe ni 6 years down the line, 5 years down the line. Mi naweza sema venye tu waliniambia, sell yourself outside there, sell yourself, go volunteer, do it to your perfection. One mependanga kusema ukipewa perform. Anybody outside here mwenye maybe anaona amefika mwisho, hapo mahali amefikia ndio Mungu atambeba akimpelekanga mbele mbele, asi give up. And difficult situation normally makes us strong. Haita kudestroy unless wewe mwenyewe you give it a room to destroy you. Soldier on, hata kama ni ngumu aje, like jikaze tu. Mungu atakusaidia huko mbele mbele. Saa zingine unapatanga like Mungu amekusaidia ukavukisha to a level that you thought haunge manage. Ile time yenye unaona sasa hapa basi nimezimia, that is the time that God anakujanga through. Na wasikuwe kama mimi hapo awali nili question God like so much. Mungu ako na reason yake ya kufanya kila kitu. Maybe Mungu aliniangalia akaona angeacha wazazi wangu, maybe singesoma. Maybe singeshika mtu mkono because singejua the importance of holding someone's hand. Mungu hangefanya nifukuzwe kwa hizi manyumba zenye nilikuwa utoke hapa uende hapa, like hauwezi settle. Maybe singe understand nikiona mtu hana shelter, nikiona mtu hana food, singejua kulala njaa inamaanisha nini. And maybe pia singejua definition ya peace. There is that Nancy he wanted to be. Na alijua asipoweka Nancy ajisimamie peke yake, maybe Nancy angekuwa Nancy. Maybe Nancy angekuwa somebody else. So turuhusu tu Mungu afanye vitu zake na kwa wakati wake. Saa zingine ulisomea career fulani, mimi nilikuwanga na feel good nikiona watu kwa courtroom. I wanted myself to be In the courtroom. And maybe God didn't want me to be there. Maybe that was not my calling. Maybe my calling was to uplift people. Like you be the voice of the voiceless. Ndio maana Mungu amenirudisha tena wapi? Kwa community where I was born. Kuna time sikutaka kurudi back where I was born. I wanted to be far. And Mungu akamaneuver two ways, akanirudisha wapi? The same same Obunga. I'm working in the same same environment and I feel good. I do say maybe God wanted me there or to lift more people who are vulnerable. Maybe wenye wame lose hope.